Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Naitwa Bibi Mkuu Msauli wa jadi, mila na desturi za Wabena. Jina hili imenipa serikali Mjata niitwe mimi sio mganga, ni bibi mkuu msauli wa jamii nzima katika Tanzania. Katika
Unafanya shughuli gani hapa?
shughuli ninayofanya ni hii ya kuokoa maisha ya watu wanaotatanishwa mambo ya jadi yamewasulu. Wazazi wao walikufa wote, walikwisha, waligaili kwa kwenda watoto hawa mpaka wamefikia kuseheka, wako na umri mkubwa tu. Lakini sasa kwa kusunguka kwa wao mwa waganga wametoka mbali mpaka wamefika kwangu, nimegundua kusema hii inayowasumbua nyinyi ni mambo ya misimu, inataka kuwapasa habari ili yarudi yawe kama ilivyokuwa tangia enzi hizo za wahenguzi. Ilikuweko mila wakaifuta wale walioleta uhubiri wa Injili, wakasema mila isiwepo, msiabudu miungu mingine. Walipoambiwa hivyo wakaacha kweli. Hao ni wanani wetu, ni watengula wetu. Hata mimi kuiamsha iunganike kwa mtu iwe hai tena, na njia huyo huyo mtengula aliyodanganyika akakubali wanaposema msiabudu miungu, akaacha. Sasa naanja yule yule kumsimika, natumia fimbo ya kuita msimu upitie mwenye fimbo. Fimbo hii anakamata mtu hai ili mimi nimtamkie lile neno lililokuweko enzi hizo. Nikianja naye huyo, ndio baadaye nitamkalisa huyu mtu aliyekuja kujiuliza kwangu. Yeye anaitwa ni mtengula kwa hawa ninaotanguliza. Ndio kuiamsha iwe na muunganiko mpya, maisha mapya. Ndio maana ya kupona watu. Wako wengi wanatatanishwa, wanapata vichaa, kuna maafa mengi. Wengine huwa wanajisulu wenyewe, wanajinyonga, wanakula sumu kwa mtibuko wa hii misimu. Ili wafanye nini? Watembee, waisikie mila hii irudi kama ilivyokuwa. Ndio maana na mimi nimeanzisha kuuguza watu tiba hii. Nilipatwa matatizo hayo hayo ya kichaa, na kichaa kilinikumba wakati wazazi wangu wote baba wamekufa, hadi baba mdogo, nikapata kichaa. Kile kichaa kilikuwa hakitibiki. Alihangaika mume wangu kwa waganga, alishindwa, alilipa mali mpaka ng'ombe ziliisha. Baadaye wakanipeleka Mbeya rufaa, nimekaa mwaka mzima. Mwaka ule ni mwaka 85. Nimekwenda kukaa kule rufaa mpaka mwaka 86. Pale nikarudi, bado haijaisha, akili irudi hamna, inataja kiti. Mimi ninayomtaja huyu ni kiti, ni babu yake. Babu yake mimi naitwa Mtulahenja. Mimi hapa nimeteuliwa na Mungu, ni mganga. Nataka niwajulishe kilichofanya baba zake wote, ukoo wote wapotee uhai, wafe wote.
Ilikuwa ni mambo ya kuacha kimila, iligeuka iwe baridi iwaumize wote. Sasa tumemwangukia huyu, tunataka tujulishe waliobaki wajukuu wakusaliwa pamoja na huyu Kiti, tuwanusuru kisasi kisiise chote kibaki ukoo wa kina Livipile. Ilipotamka hivyo, basi wapo wanayoijua mila wakasema ngoja tupokee tukafanye. Na ilimtaja na mtu, ilimwambia mama yangu afuate mtu anayejua kuweza hiki kimila, anaitwa Kiswaga Mgendera. Aliitwa yule mtoto yule Kiswaga Mgendera, naye akasema mimi ni mjukuu kweli wa Mgendera, mambo haya nayotamka huyu msimu nayajua, mila kuifanya naijua, nitaweza kwenda nikawasaidia. Sasa ikawatamkia ikasema hawezi kwenda huyu Kiti, wataenda wakaka zake, wapo wadogo zake wakusaliwa pamoja kwa babake, ukoo wote sasa waende wakafanyiwe hilo jadi ili apone huyu Kiti na wenyewe wapone. Ndio kweli mimi nilipona kwa sauti hiyo iliyotokea kwa huyu huyu msimu. Mpaka leo naendelea kuugusa watu kutokana na sauti hiyo hiyo. Wanaokuja kwangu kujiuliza wanatoka sehemu na sehemu. Akikaa pale naona mizimu yangu inaibuka inamtajia mtu cha kufanya. Inapomwambia mtu wewe kinachokusumbua ni kimila, na watu sasa utaona wanasema tunaomba basi utusaidie, hakuna kwa kwenda. Sasa na mimi siwezi kupinga nikatae, maana huo ni uteule, babu yangu ameteuliwa ili asaidie watu. Ndio na hapa nilipaona pakuja kufanyia, niliota njozi niko kwa yule yule mganga atuoneche Wilangani. Nilimtamkia kusema mimi nimeota ndoto, naambiwa na babu yangu nirudi nyumbani nikamuonyeshe mama yangu pa kufanyia tiba. Mimi nitakaa hapa, nitarudi, nitakuwa mganga, nitaona maono kwa watu kila mtu akija. Lakini pa kufanyia mtu anayeweza ni mama yangu mzazi. Sasa kuna msitu umeonekana kwenye njozi, babu yangu anasema nirudi nikamkabidhi mama auone huo msitu pakuugusia watu. Msitu huu nilitoka kule kule kwa mganga nilikokuwa naugulia mwaka ule 89. Nilikuja kumuonesha hapa mama yangu kusema hapa ndio pa kufanyia kazi ya tiba ya watu. Sisi tunataka kurudi, tumekamilika kupona. Kitakuja kuwa kituo hapa msitu wa kufanyia tiba asili, kuwauguza watu mila kila mtu. Sasa huyu Kiti wetu bado mtoto mdogo hajafikia kuweza kuugusa. Tumepateua, tumepaona, tukuonyeshe wewe. Mtu akiaguliwa awe anakuja kwa we mzee wewe, umtambikie, umkalise kikao hiki pakukani hapa. Chanjo cha kuanjisa moto huu kweli kilianja namna hii. Wakati ule sijarudi, niko kwa mganga. Ndio ninaporudi na mimi nikafikia kasi hiyo hiyo ya maono. Mama yangu anapokea, anaugusa, anaugusia hapa. Baadaye mama akasema mimi nimeseheka, siwezi kuendelea, uwanje ufanyake wewe mwenyewe. Kweli akawa na mimi mume wangu amenifikisha kwenye mila zake za ukoo wa kina Chowe, nikawa nasijua. Ndio nikawa nikiona mtu maono akiniomba nimufanyie, nakuja naye hapa. Natanguliza sembe kumsimika, ndipo nianje kumkaliza hiki kikao. Chanjo ni hiki.
Asante sana. Kwa mwaka sasa unaweza kuhudumia wagonjwa wangapi au watu wangapi na mara ngapi wanakuja hapa?
Lakini natumia kuandika mpaka sasa ninacho kitabu hapa. Siwezake kukumbuka kumbukumbu maana nina makundi. Kuna wakati nahudumia koo za watu koo 20, 22. Katika 22 wengine wametembea 4, wengine 3. Mkusanyiko wanakuwa wengi.
Naomba mkione hicho kitabu.
Mwaka huu inaonekana umefanya mara nyingi kuliko miaka mingine. Unafikiri ni kwa nini?
Mimi ninapofikiria naona mpaka ikasikika hii tiba kwa watu. Hasa ameifanya Mjata aliyekuja na waandishi wa habari walipoandika mwaka ule wakaruhusa nionekane mbali, na waona watu wanatoka sehemu mbalimbali. Nilikuwa naukusa kwa mwaka mara moja mwezi wa 9, na yenyewe ilianzishwa na wahenga ya mara moja kwa mwaka. Lakini mimi natumia maombi kwa sababu ya mwongezeko wa watu wanakuja kimaono, halafu wananiomba tena wafanyiwe. Siwezi kuwakata, wataenda wapi? Nimesikika mimi. Nilikuwa naukusa mara mbili kwa mwaka, lakini mwaka huu nimeona wanazidi kuwa wengi, haiwezekani kukusanya mkusanyo wa watu 200 kwa mara moja na sindwa. Ndio maana nimeanja nigawagawe, nianje nirudie iwe mara tatu. Mwaka huu nimeingia kufanya mara tatu. Leo hii ni awamu ya tatu.
Kwa hiyo kumbe unatibu watu hata kutoka nje ya kabila la Wabena, si ndio?
Makabila yote yana mila hii. Sijawahi ukusa msungu, lakini watu weusi wote wanakuja.
Unapata watu ambao hawawezi kuzungumza Kibena labda au Kiswahili wanaotoka nchi za nje.
Ndiyo, ndiyo. Wanyakyusa, Wahehe huko, watu makabila mbalimbali, Wapangwa, Wakinga wanakuja.
Tiba zako zimekuwa ni za hatua. Leo hapa ni watu wa hatua ipi watahudumiwa?
Ni ile ile neno mila hayo, hata kuwatajia nyinyi sintaweza mpaka nianjise, ni maneno yanatoka kwangu kutokana na lile lililoandikwa kiroho na mtajia lililokuweko tangia kwa mhenga wake. Nikitaja na hawa waalikwa wanasaidia kumsibiti limwingie vizuri. Nikimaliza hayo tunalalia usiku mzima. Kesho tunaanza kutambulisha kwenye misimu yake iliyokuwa inalalamika, tunachinja kondoo yake aliyokuja nayo. Nikabisi kusema mjukuu wenu tumemaliza tambiko. Ndio muungano.
Kwa hiyo unazidiwa kwa sababu makabila mengine yameacha hizi mila, si ndio?
Ndio.
Unafikiri kuna umuhimu wa makabila mengine au watu wengine pia kuzirudia mila zao za zamani kwa unavyoona madhara sasa hivi?
Kusema nitasema nasidiwa, hapana. Ndio maana nakata nije nao niwaambie waeneye neno hilo tena, na awamu ikuja inayokuja hivyo hivyo. Siwezi kusema nasidiwa niache, nitamwachia nani? Hayupo mwingine anayejua.
Kwa hiyo hii ni kama imani ya mtu.
Ndiyo. Anayekuja kwa imani yake wanapona. Naelewa wanapona kwa sababu wanazidi kuendelea kuja. Siwaiti mimi, sina kibao.
Unapata upinzani kutoka kwenye dini nyingine.
Huo upinzani upo mwingi sana. Saa hizi angalau wamekoma kwa sababu na hii kazi ya kunionyesha nionekane mbali hii imesaidia. Walikuwa wanachoma mabanda haya kila mwaka. Wamerudia mpaka miaka 3 kuchoma, panaungua pote. Lakini saa hizi tumepelekana ofisini huko, wamehukumiwa sana sana walokole wameacha, pamoja na huko kutangaziwa na serikali panaheshimika.
Kuna kitu chochote unaweza kuiomba serikali labda ili uendelee kutoa huduma kwa sababu unasaidia watu wengi?
Cha kuomba mimi serikalini inisaidie nashindwa, nitaomba kitu gani? Wenyewe wanajua kusema hapa nahudumia watu. Mimi huwa najua kusema, watajua wao wenyewe kunisaidia mimi. Ndio maana na hili walinisaidia la kunionyesha nionekane mbali. Walikuwa wanakuja wapinzani mpaka nimewahi kamatwa kupelekwa polisi nikawekwe ndani Ilembula. Wanasema madawa ninayofanyia mimi hayajapimwa, na wakatalia mimi situmii madawa, ni neno, wanashindwa kuelewa. Lakini serikali imenitetea ikasema hapana, huyu mumwache, sio mganga kama nyinyi. Ndio maana ya kunipa hilo jina la kusema ni bibi mkuu Msauli. Sawa sawa, mimi ni mpatanishi wa misimu inayogombana kwa mtu hai, inampa maweweseko kichaa mpaka napatanisa iachane yale magombano, nilitambike nimfikishe hapo.
Ni wanyama gani wanaotumika hapa?
Wanatumika kondoo na mbuzi na pombe tunakoroga. Maana misimu yenyewe inalalamika, inamdai mtu wao anavyolima yeye atowe sadaka.
Ambayo sasa inatakiwa atoe mara ngapi labda kwa mwaka au baada ya muda gani atatakiwa kutoa?
Ni mara moja tu, leo tunafanya, kesho tutatambika. Nikitambika kesho na mkabisi kusema nendo kalalie, mwakani urudi uje utowe shukrani, na hiyo shukrani hatowi kwangu, ataileta kondoo tena nichinje nimtambulisie kwa babu yake yule yule kusema mjukuu wako amepona.
Asante sana bibi, kwa leo nadhani inatosha.
Asa mabanda yote haya ni makambi, itoke nyumba moja hiyo ya kukorogea pombe, ya maandalizi ya pombe, lakini mote mwingine ni mwakulala.
Watu wakia hapa wanakula nini sasa?
Chakula huwa tunaandaa unga, singine tunapika kande, wanakula wanatosheleka. Nikiingia hapa huwa nakaa na watu siku tatu hivi, nimeanja jana na leo na kesho, kesho kutwa ndio tunarudi, na wanaendelea kula.
Sawa sawa. Siku ya kwanza wanafanya nini? Siku ya pili wanafanya nini? Siku ya tatu wanafanya nini?
Maneno hayo hayo yana kirefu, maana yanaenda hatua kwa hatua. Naanja na hili namaliza, nitaanja hili, nitaanja hili, japo watu wenyewe ni wengi, mpaka watoseleke wote, yawaingie yale yaliyokuweko kwa wahenga wao. Niwasemeye mimi wasikie, yawajenge na wenyewe yakawe na mwendelezo kisasi hadi kisasi kwa watoto wao. Sila kukata tena, walilikata walipokanusa kusema msiabudu miungu mingine, wameendelea kuumia. Lakini sasa naliamsha liwe mpya, liwe na mwendelezo. Kufanya mwenyewe hataweza, kwa sababu kitu kama awepo yeye anayejua. Lazima wanaendelea. Kama mimi bado Mungu ameniweka, watakuwa wanarudisha watoto wao nije niwakalisi. Hata anja yeye nyumbani hapa, maana yeye ni mdogo, itamrudia baridi ile ile.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.